Tunaenda kwa kipengele kingine. Karibu sana kwa kipengele hiki. Ndipo nikafunuliwa neno hili na kuambiwa, Roho wa Mungu akaniambia, tazama hapo awali, hapo mbele, kwa miaka iliyopita, shetani ambaye ni muongo na mbaya, shetani ambaye ni mshtaka wa mwanadamu, alipochunguza chunguza akakutana kundi la wamama wengi ni wasengenyaji na watetaji. Shetani akaunda njama ili kwamba aweze kupanua kikundi cha wasengenyaji. Roho akanieleza, tazama kazi ya shetani, halali wala hasinzii, na wajumbe wa shetani huwa hawapumziki, hawasinzii. Cha ajabu, wana wa Mungu ndio wanakuwa na lezi, wanakuwa na uvivu, wazembe, wadhaifu. Unakutana mtu anatembea na picha ya profete kwenye mkono, kwenye bage yake, au kwenye mfuko, au kwenye gari. Sasa hiyo picha ya profete itakusaidia wewe ni mvivu na mzembe. Shetani atakuteka nyara, kwa sababu Biblia inasema shetani ndiye mshtaka wa mwanadamu. Shetani anajifanya kama simba akizunguka ulimwengu wote mzima, angurumaye kama simba. Shetani hana repo, shetani hana recreation, shetani huwa hapumziki. Ukijikamatia wewe mwana wa Mungu kupumzika, ujue shetani atakuteka nyara katika uvivu wako, katika uzembe wako wa kumkaribia Mungu vilivyo na kujitakasa na kuacha dhambi, shetani atakupepeta kama ngano. Ndiyo maana Yesu akamwambia Petro, angalia, shetani amekusudia kuwapepeta kama ngano, lakini nimekutia nguvu, wewe utaimarisha, utawaimarisha wenzako. Sasa wewe ambaye hautaki kuimarishwa na Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu, sasa wewe shetani anatamani kukupepeta kama vile ngano inavyopepetwa, kwa sababu shetani halali, shetani hapendi wazembe. Shetani ukimtumikia hana uzembe, hana muda wa kupumzika, anazunguka kila wakati akimtafuta mtu ili amumeze. Roho wa Mungu akaniambia, shetani alipochunguza wasengenyaji wengi ni wamama. Bwana akaniambia, Roho wa Mungu akaniambia, wamama wengi kipindi hicho cha miaka iliyopita, wamama wengi walikuwa wanaonekana ni watetaji, ni wenye kusengenya. Sasa shetani akawawinda hawa wababa, akakutana wababa wana dhambi zingine, lakini hawana dhambi ya kusengenya. Sasa ukijua shetani kwamba ni mshtaki, anataka kila mtu amupachike uovu ili aende kuchongea na kushtaki mbele za Mungu. Roho wa Mungu akaniambia, shetani alipoona hakuna usengenyaji mwingi ndani ya wababa na anataka wote wamama na wababa waweze kuchangia hiyo dhambi ya usengenyaji, shetani akasema okay, nitawapata kwa njia hii. Na hiyo njia hiyo Bwana aliniambia ni njia ya telefoni, ndiyo ambayo shetani amepata idadi kubwa mno ya wababa wanaosengenyana, na shetani akaleta idadi ya wababa ambao ni wasengenyaji kupitia telefoni, akaleta mashtaka mbele za Mungu. Eti Bwana, mama wamesengenya, lakini wababa wamekuwa kipaumbele, wamesengenya zaidi ya wanawake. Ukijua mtu kama akianguka katika ile dhambi, huwa anamshinda mwenyewe alitangulia katika ile dhambi. Shetani anajua hilo, usije ukajidanganya, usije ukasahau hilo. Ndiyo maana wasemi wanasema eti mimi ndiyo nasema hilo kwamba ati mjinga akisirimuka huzidi yule aliyemtangulia katika ule usirimu, anazidi yule makali sana. Sasa wewe ambaye ni mwanaume haukushitakiwa na kuhukumiwa na dhambi ya usengenyaji, shetani alifanya nguvu zote Amekuteka nyara, umekuwa msengenyaji mwanaume. Dhambi ambayo Mungu hakukuwa na kuona ndani. Bwana akaniambia kwamba nimewaona wanaume wengi wamekuwa wasengenyaji kupita wamama waliokuwa wasengenyaji. Wamewaovertake hao wamama, wamewazidi hao wamama ambao walianza usengenyaji, mpaka na wamama nao wanaanza kuwashangaa eti kumbe na wanaume nao wanakuwa na tabia kama hii. Sasa wao ndio wamekuwa kipaumbele kwa kusengenya hao wanaume. Ndipo nilipojiswali moyoni, wanaume wamesengenya namna gani? Roho wa Mungu akaniambia, angalia kitu ambacho shetani amewanasa hawa wanaume kwa kusengenya, wakazidi na kuwapita wamama. Angalia, nikaona naonyeshwa telefone, nikaona mwanaume yuko kwenye telefone, iko naongea, hello, unajua kale kademu, unajua ule demu, unajua bla bla bla, unajua ule mtu. Mpaka huyu mwanaume anaanza kusengenya na mke wake kwenye telefone, anatongoza kwenye telefone, anafanya mambo ya kuteta mke wa mwingine kwenye telefone. Huyu mwanaume sasa yeye ni mjanja, anafika na kufanya mambo madega makubwa. Anasaliti watu, anasengenya, anamsengenya mpaka na mke wake, anatoa na siri za nyumbani kwake kwamba mke wake yuko hivi na vile, kwamba mke wake mimi yeye hamuelewi, haeleweki, ni afadhali ule demu wa kule. Maanake ni mambo ya aibu, mambo mabaya mengi ambayo mwanaume ule aliongea. Roho wa Mungu akaniambia, unaona huyu akimaliza utasikia mahali ataenda, anaita rafiki, nini? Unajua fulani alifanya hivi na hivi, na mimi nilikuwa nimejua. Kwanza wewe nitakupa news, nitakupa habari za kuzidi, wewe haujui. Ndo sasa ligala wanaume wanasengenya kwenye matelefoni, anamaliza muda wa saa 2 iko katika mambo ya uchafu na upotovu wa kuteta na kusengenya. Telefoni ndiyo niliona mpaka sasa. Habari kikolea, anatoa na uongo, anasengenya na mwenyewe hangesengenya, anafika na ukweni, anafika na chumbani kwake, anaweka mambo yote hapo. Yani ni mambo ya aibu, aibu muno muno muno. Roho wa Mungu akaniambia, waona sasa, ambazo ni habari za usengenyaji. Shetani amewateka wanaume ambao hawakuhukumiwa na dhambi za usengenyaji, lakini wengi wao ndio wamekuwa na usengenyaji kupitia telefoni, mpaka mwenzake rafiki yake anampanga namna ataendesha nyumba yake kwenye telefoni. Mimi mwanamke hawezi kunifanya hivi, unakubali wewe? Telefoni hiyo. Anasengenya mke wake, anasengenya na mwingine na watoto wake, na mwingine anasengenya, yani mpaka unasema je, huyu zinasoma vizuri kichwani? Mpaka nafika kusema mambo kama na haya. Akaniambia Roho wa Mungu, hizi ndizo habari za usengenyaji ambazo Bwana na waona wanaume wameingiliwa kupitia telefoni. Shetani anawateka nyara, anaenda tena kuripotia na kuwashtaki. Eti angalia, wamewazidi wa mama ambao walianza kusengenya muda kitambo. Wanaume wamewapita wanawake kwa ajili ya kusengenya. Mkipanga na mke wako, telefoni unaichukua, unajulisha rafiki, unajulisha ndugu. Bwana tusaidie sana. Bwana tutie nguvu. Enyi wa baba, jihadharini na matelefoni. Enyi wa mama, nasi tujihadhari na matelefoni. Kumbe hizi matelefoni jamani, ni chombo kikubwa cha shetani, iko naangusha watu hautaamini. Yaani hii telefoni niliona ndo njia kubwa shetani anajuia kila mpango wa mtu, anajuia kila mtu, kwa sababu ukiongea kuna mahali nguvu za giza zinarekodi, kwa sababu ukiangalia hata kwa macho yako ya nyama. Sasa mtu aliye hapa Afrika anaweza kuongea, hakuna singa ambayo inawaconnect, lakini hizi singa na waya hizi ziko katika mitambo ya angani, huku kijua kuna wafalme wa anga ambayo Biblia inataja kwamba wafalme wa anga hawa wanatumika katika hali ya Ajabu, bila nguvu za Mungu utajikuta unaanza kufanya na venye haungefanya, kwa sababu wafalme wa anga ambao wanakontrole hizi mitambo, hizi mitandao, haya matelefoni, wanakunasa sauti yako, wanakujua udhaifu wako, wanakujua wewe ni nani, wanakujua programu zako. Usiongee kila kitu kutelefoni. Shetani iko na nasa wengi kupitia telefoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Shetani iko najua programu za watu wengi kupitia telefoni. Hakuna siri unaweza kuwa nayo ambayo haujaongea kwa telefoni. Je, unajua hizi telefoni ni nani anazikontrole? Bwana tusaidie sana. Je, unajua hizi telefoni zililetwa kwa lengo gani? Kumbe kuna lengo la shetani kwa hizi matelefoni. Kama uko na kipindi cha maombi pre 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 pre, unaweza kuongea, shetani anakuletea uvivu, shetani anakuletea wageni, shetani iko na gombanisha wana wa Mungu kupitia hii njia ya telefoni. Kwa sababu kama utajenga ni telefoni. Fulani mwaka kesho ataoa, fulani mwaka kesho atajenga. Unaona mablokaje, viziwizi, vipingamizi vinaanza kuingia, kumbe walisha kusoma huko angani. Bwana tusaidie sana. Enyi wa baba munao teta na kusengenya, Bwana amewaona. Kama utakuwa mwepesi kutayarisha roho yako na kuwa na maneno machache, ulitafute lijamu la Mungu liwe kinywani mwako, ili usianze kuweka mambo yako ya ndani na ya nje kwa telefoni. Anayeisoma ni huyu mjanja ambaye ni Ibilisi, anayesoma watu wengi kupitia njia za mitandao, kupitia njia za matelefoni. Usije ukahukumiwe na umeshasikia hii habari. Ukitaka kuangalia kwa ulimwengu wa sasa, mtu akiwa mjamzito pio anaweka mapicha, mtu akifanikiwa pio anaweka mapicha. Unaongea sana, unajua uko unapatia nani habari zako? Shetani anaitwa ni adui wa mwanadamu. Sasa kama mtu ni adui yako, atafanya leja leja kwa kukuwinda, atakuja hovyo hovyo kwa kukuwinda, atatumia ujanja, atatafuta kitu ambacho kitakukokota ili akunasi. Ukijua shetani aliletwa na mambo haya, kuiba siri za nyumba yako, siri zako, siri za maisha yako, kuua, anaua vizio yako, anaua ndoto zako kwa sababu amezisikia. Hutamuona shetani hivi kwa macho, utamuona kupitia matendo, kupitia watu. Shetani anawapitia. Ikiwa kama alikuja kuiba na kuua, sasa alisha kuiba, alisha kuua, sawa, unabaki sasa kuangamiza. Bwana tusaidie ili tusienende katika hali za usengenyaji, ili tusiaminie kila neno tulizungumze kwa telefoni. Hakuna kitu naweza kuchunga siri moyoni mwako ukakiongea na mwenzako ana kwa ana, mpaka kila kitu naporomosha kwenye telefoni. Bwana tusaidie sana, ili tusieleze kila ndoto zetu, kila maneno kwenye telefoni, ukijua kwamba angani kuna pepo wachafu wanadaka ile maongezi, kisha wanapeleka ripoti, wanakuharibu. Ati huyu anakuwa msengenyaji, anakuwa mtu wa kusema. Unajua, ukifika kwenye telefoni kuna wakati unaweza kusahau kwamba ulikuwa unakula. Ukifika kwenye telefoni kuna wengine wanasahau kwamba walikuwa wanapika. Kuna wengine wanasahau na programu nyingine zenye walikuwa nazo juu ya telefoni. Hiyo ni distraction ambayo shetani ameileta kwa ulimwengu. Wana wa Mungu, kaeni macho ili Mungu atupiganie, tushindie huu ujanja na uovu ambao shetani iko na wateka emo watu wa Mungu na kutuwekea mitego kila iitwayo leo. Bwana Yesu atusaidie ili kwamba tusiwe wambea, tusiwe na umbea wa baba, msiwe wambea mbele za macho ya Mungu. Mumeonekana mumepita wanawake kwa umbea na usengenyaji au utetanaji. Bwana Yesu atusaidie ili tubadilike. Na kuna wengine wako wanasaliti wengine, kuna wengine Wako wanapewa marushwa, kuna kupitia telefoni, kuna wengine wako wanaingia katika mikataba ya kishetani kupitia telefoni, na kuna wengine wako wanaangukia katika majaribu ambayo hawangeangukia ndani juu ya telefoni, na kuna wengine wako wanaangukia kwenye njia za ulevu, njia mbaya juu ya telefoni, na kuna wengine wanaanguka kwa ukahaba juu ya telefoni, na kuna wengine wako wanasacrifice, wanatoa maisha ya wengine juu ya telefoni. Unamzidishia mtu uongo, ule mtu akionekana anasema hakuna vyake, unaweza kusema wewe, kumbe ndio sina kuaga hivi, kumbe wewe ndio ulimteta, ulimpana. Kuna wengine wanafikia kuuana kwa ajili ya kupitia telefoni. Bwana tubariki, tusiwe wambea. Baba zetu, ndugu zetu, kaka zetu, msiwe wambea. Mbele za Mungu munaonekana mumekuwa na hali ya kusengenya ambao ni usengenyaji wa kupitiliza. Bwana tusaidie sana ili kwamba tuepuke ghadhabu ya Mungu ambayo inakuja kwa wasengenyaji. Shalom.